Mdogo nikaweza kumanage ile status, nikawa mwigizaji mzuri tu, na ndio maana hata leo ninafahamika kama Lulu. Nitaenda Mwanza, watu wanamjua Lulu. Nitaenda Arusha, nitaenda Moshi, watu wanamjua kama Lulu. Sio kwamba nilitokea tu from nowhere, ni fursa yangu, I mean, fursa ilionekana katika umri mdogo. Sasa je, ingekuwaje mama yangu angesema huwezi kuact, soma kwanza? Kungekuwa na Lulu leo? Kungekuwa na Lulu leo? Of course isingekuwepo. Kwa hiyo najua hapa ninaongea na wazazi, kuna baba hapa, kuna mababa, kuna mama, kuna makaka, kuna madada. Nadhani imefikia muda ambao hatutakiwi kuwa watu wa kuzisukuma zile fursa. Inapokuja ichukue, ione na ijenge ili iweze kufika mbali. Nitaanza kwa mfano mmoja. Wote tunamjua marehemu Michael Jackson, eh? Mungu amlaze mahali pema. Tunamjua marehemu Michael Jackson, si ndio? Michael Jackson alikuwa ni star wa dunia. Michael Jackson alikuwa ni mwanamuziki anayependwa na watu wengi duniani. Sawa. Lakini Michael Jackson hakutoka tu from nowhere akasimama pale akawa Michael Jackson. Talenti yake haikutoka tu, yani ameamka leo kama Michael Jackson, karekodi siku ya kwanza kama Michael Jackson, kawa star wa dunia. Michael Jackson talenti yake ilionekana tokea akiwa mdogo, na wazazi wake wakaiona ile fursa, wakaichukua, wakamwendeleza mpaka akafika pale akawa Michael Jackson. Huo ni mfano wa kwanza. Mfano wa pili nitamuongelea mtu ambaye actually niseme ni mfano, ni role model wangu, ni mtu ambaye ninampenda, Justin Bieber. Justin Bieber kwa sasa hivi ana miaka 19. Justin Bieber amekuwa ni nyota kubwa sana huko kwa wenzetu. Justin Bieber amekuwa ni msanii mkubwa sana, amekuwa ni mtu maarufu duniani nzima tu katika umri wa miaka 19. Ila ukiangalia historia ya nyuma ya Justin Bieber, Justin Bieber alianza kuimba akiwa mdogo tokea na miaka 3. Sawa. Hapa sasa nimekuja katika ile point ya kuiona fursa katika umri mdogo, tumeshaachana nao. Baada ya kuiona ile fursa katika umri mdogo, wewe kama mzazi, kama mlezi, kama baba, kama mama, unamsupport vipi mtoto wako? Ndio hii point inapokuja hapa. Katika umri wa miaka 3, nadhani wenzetu wazungu wana utaratibu huo tu. Mama yake alikuwa anamrekodi clip, anaimba, anavihifadhi. Justin Bieber alifikia akawa katika umri mkubwa kidogo kama miaka 7, alikuwa anaenda kuimba kwenye mahoteli labda nje, anapiga gitaa, anaimba, watu wanapita, wanatupa hela pale. Kilichotokea siku moja, mama yake sasa mzazi kuisupport ile talent ya mtoto wake, akachukua zile video alizokuwa anamrekodi mtoto wake akaweka katika mtandao ambao unafahamika kama YouTube. Alipoweka YouTube, watu masaa kubwa kama Usher Raymond wakaona, akasema oh, kuna huyu mtoto anaitwa Justin Bieber, he can sing. Sawa. Baada hapo Justin Bieber akatafutwa. Justin Bieber akatafutwa, amekuwa trained kuanzia umri wa miaka 14 mpaka sasa hivi tunapomuongelea Justin Bieber ni star ambaye anatengeneza hela kuliko hata mastaa wote wakubwa duniani. Sasa je, mama Justin Bieber angetaka Justin Bieber asome kwanza alafu ndo awe mwanamuziki, angetengeneza hela katika umri wa miaka 19? Angetengeneza ule umaarufu katika umri wa miaka 19? Isingewezekana. Sawa. Kwa hiyo in a short way, mimi ambacho ninajaribu kuongea hapa ni kwamba kama wasemaji wengi walivyoongea, wameongea ni fursa ambazo tayari zipo, zimekuwa zikiwepo, ni fursa za vijana, lakini kuna huu upande mmoja wa watoto, ni upande ambao unakuwa unasaulika, labda niseme unasaulika, au jamii yetu imekuwa ni watu ambao hawaamini watoto au yaani ni jamii ambayo inausahau upande. Kwa hiyo nilikuwa nahamasisha nyie, naamini hapa kuna mama, mababa, madada, makaka, muwe watu wa kuziona fursa hata katika umri mdogo, na watu wa kusaidia kuzisukuma zile fursa zifike mbali. Nitatoa mfano mmoja wa mwisho. Kuna mtoto mmoja wa kike, bahati mbaya naye amefariki mwaka huu, anaitwa Alia. Alikuwa na talent ya kufanya watu makeup. Yule Alia katika umri wa miaka 13 hivyo naye akawa ana record videos, anawafanya watu makeup, anaweka YouTube. Kuna mtangazaji wa kipindi kimoja kule Marekani anaitwa Ellen. Show yake ni kubwa kama labda tuseme show ya Show yote kubwa ya TV. Akamuita yule mtoto akamfanyia interview. Kitu kimoja naona kutoka kwa wenzetu ni watu ambao wanajali rika zote, ni watu ambao wanaheshimu rika zote. By the way, kama what I said before, kuna mtu ambaye alikuwa amekaa akasema, "Sasa yule Lulu anaenda kuongea nini pale?" Tayari umeshaweka ile kwamba Lulu, Lulu, yes. Lakini you never know, kila mtu kwa muonekano wake, kila mtu kwa namna yake, ana jinsi anavyoona vitu vyake. Sawa. Kwa hiyo nadhani tuwe watu wa kutoa support. Usi crush kitu, usidharau kitu kabla hujajua kina nini. Actually na sikuwa na mengi ya kuongea, nadhani point yangu imekuwa short.